Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, nina furaha tena kuweza kuja kwenye hii channel ili tuweze kuona Mungu anasema na sisi kitu gani leo. Na kabla sijaenda kusema kile ambacho Mungu amekusudia tukisikie, acha tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya watazamaji, wasikiaji ambao wananifuatilia. Mungu, ninaomba ukafungue akili zetu sawasawa na Luka 24:45 ili tuweze kuona maandiko. Amen. Leo nina ujumbe wenye kichwa kinachosema huwezi kuiona Edeni yako ufahamu wako ukiwa Misri. Huwezi kuiona Edeni ufahamu wako ukiwa Misri. Maana yake Edeni ni baraka zako. Eden ni Kanaani yako. Sasa huwezi kuingia Kanaani kwenye nchi ya asali na maziwa angali ufahamu wako uko Misri. Ufahamu wako ndio kiwango cha Edeni yako. Ufahamu wako ndio kiwango cha Kanaani yako. Eden, Kanaani, maana yake ni baraka zako, hatima yako. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 11 na wa 12, maandiko yanasema hivi: wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Mstari wa 12 anasema hivi, neno hilo silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hizi ni habari za wana wa Israeli. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipomlilia Mungu wakati wakitumikishwa na Farao Misri, Mungu alisikia kilio chao na Mungu akalituma neno ili kuwaponya. Na neno lililoenda Misri ni Musa alienda Misri. Sasa angalia hawa watu ambao wameshatoka Misri, wako kwenye safari ya kuelekea Kanaani. Maandiko inasema wameanza kumnung'unikia Musa. Sasa wanamwambia Musa, tulikuambia usitutoe huku kwa sababu huku Misri kuna makaburi. Kwa utaona miguu yao, miili yao, watu wote ambao walikuwa wanalia wametoka, lakini ufahamu haujatoka. Ufahamu uko Misri. Na ndipo sasa utaona wanakumbuka walipotoka. Unajua, huwezi amua kesho yako kwa kuitazama leo yako. Leo yako ayamkini umefeli. Ukienda kesho na mtazamo wa leo, huwezi kufaulu. Kufaulu kwako, kufanikiwa kwako, kufikia hatima yako ni mtazamo wa kesho ya Kanaani yako. Inawezekana umefanyaga biashara, inawezekana kuna vitu ulifeli. Sasa ukitazama kesho kwa kuitazama leo uliofeli, huwezi kufanya maamuzi ya kesho. Imani ni kuwa na uhakika wa kile unachokiamini kitakupa matokeo. Sasa ukivunjwa moyo na leo kwa sababu ulifeli kwenye mchakato fulani, naomba nikuambie kesho huwezi kufanya kwa viwango vya kukupa kufanikiwa kwa kile ambacho unakiona. Sasa katika ulimwengu wa roho, kila mtu ana hatima yake na kila mtu anatamani hatima yake iwe nzuri. Hakuna mtu ambaye anatamani hatima yake iwe mbaya. Sasa tunapoondoka na mtazamo wa Misri, hatuwezi kuiendea Kanaani yetu yenye asali na maziwa. Nimekuja kukufikirisha hili, usitembee kesho kwa mtazamo wa leo. Kesho nenda kwa mtazamo wa kumwamini Mungu, wa kufanya kitu kwa ustadi, wa kufanya vitu bila hofu. Ulifeli leo, hutafeli kesho. Ulifeli jana, hutofeli leo. Ukiwaangalia wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika, walikuwa hawatazami kesho yao, walikuwa wanatazama jana yao walipotoka Misri. Alafu ufahamu ukiwa umefungwa unakusahaulisha hata mateso, kwa sababu hawa hawa ndio waliolia Mungu akamtuma Musa, hawa hawa ndio wanaomlalamikia Musa. Maanake ndani yao utaona kwenye ufahamu wao wamefungwa, hawakutumikishwa tu Farao kupata faida kwa kuwatumikisha. Farao alifunga na ufahamu wao. Yaani unakuwa kwenye utumwa mpaka na ufahamu unaingizwa kwenye utumwa. Katika ulimwengu wa roho, mipaka yako ni ufahamu wako.
Yaani hatua zako zinatokana na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wako ulipoishia ndipo hatua zako zitakapoishia. Kwa kufikiri kwako kunatokana na ufahamu wako. Katika ulimwengu wa roho, hawa watu hawana mpango wa kwenda kwenye nchi ya asali na maziwa. Hawa watu wana ufahamu waliotoka nao kule Misri. Ndio maana kuna mambo wanakutana nayo njiani, badala ya kwenda mbele wanataka kurudi Misri. Sikiliza, unapokwenda kwenye mafanikio utapita parahisi, utapita tambarare. Mafanikio yako yalipo, milima utakutana nayo ya kutosha, vikwazo utakutana navyo ya kutosha, kukatishwa tamaa utakutana nako kwa kutosha. Isije ikakuzuia wewe kwenda unapoenda. Tena yale mambo magumu unayokutana nayo, ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9, utakuta tena hawa wana wa Israeli walichoka kwa sababu ya ile njia. Maana yake ile njia ilikuwa ngumu kwao, wakaanza tena kunung'unika, wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia na Mungu. Na ndipo sasa pale wasomaji wa Biblia mnafahamu, Mungu akatuma nyoka za moto, wakaumwa wakafa wengi. Mpaka pale walipogundua wamemkosea Mungu na Musa, wakaenda kumwambia Musa, utuombee kwa Mungu rehema kwa sababu tumemkosea Mungu. Na Mungu ndiposa akatengeneza nyoka wa shaba, akasema kila anayemtazama atapona aliyeumwa na yule joka wa moto. Katika ulimwengu wa roho, njia ya mafanikio yako haiwezi kuwa nyepesi, itakuwa na vipingamizi na vikwazo vingi. Acha nikutie moyo, pamoja na mapito unayopitia, pamoja na vikwazo ambavyo unakutana navyo, mbele yako kuna nchi ya asali na maziwa. Na kwa kupitia hili neno, acha nikuombee. Mungu, katika jina la Yesu, tusaidie katika ufahamu wetu, tusiwe na mawazo na akili ya Misri, tusiwe na mitazamo ya kushindwa tulikoshindwa leo au jana. Achilia neema yako Mungu kwa watumishi wako hawa, wakatazame mbele pasipo kutazama nyuma. Kile ambacho kiko ndani ya moyo wa huyu baba, huyu mama, huyu kijana, e Mungu, katika jina la Yesu, asikatishwe tamaa na mazingira, ukampe kusonga mbele na kufikia hatima yake katika jina la Yesu, amen.